Chini na wakitokomea akiondoka. Katika jina la Yesu Kristo nasema hii inawezekana juu ya maisha yako. Yeyote yule yuko kinyume na wewe hatapiga macho mara ya kwanza na ya pili akikuangalia, akikukata jicho mara ya kwanza, ya pili iko chini, ya tatu akiangalia mahali pa kukimbilia. Katika jina la Yesu Kristo ninakutangazia siku ya leo, watakuja na njia moja, njia saba zilizojaa giza na utelezi, watakimbia, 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 watakimbia.
Ndio naona maadui wako wanatafuta mahali pa kukimbilia, wanatafuta njia ya kukimbilia. Wewe ni mtu wa maana sana. Waligusa mtu hatari.
Sema waligusa mtu hatari. Sema waligusa mtu hatari. I don't care hata kama ni familia yako inakutesa. Kila nataka nikwambie, waligusa mtu ambaye hachezewi. By fire by force.
Hiyo ndio haki yako. Hauishi kama mtumwa, nataka uishi kama mtoto wa mfalme. Unajua mtoto wa kifalme kile anachotaka kwa babake anapewa. Chochote anataka kwa babake anapewa. Hiyo ndio maisha natakana upate. Ya kwamba ukitaka kazi imepatikana, ukitaka watoto unapata, uzima unaodai unapata, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme,
ni mwana wa urithi, unarithi ya baba yako. Nami nimekuja nikuambie wewe ambao uliingia mahali hapa, hutawahi kujutia ibada yetu ya leo. Uliyekanyaga haya madhabahu, hutawahi kuyajutia maisha yako. Uliyekanyaga mlango huu, nasema hautawahi kujutia maisha yako. Wewe uliingia katika huo mlango, ninakuahidi ukitoka mahali hapa unatoka umebebana na baraka. Wengine wanabebana na moto, wengine wanabebana na mishale. Maadui zako hawatakusongelea, hawatakukaribia. Wa maneno machafu yatawafunga wenyewe. Haleluya!
Wale wamebana na maneno machafu yatafunga wao wenyewe. Hawezi kuwa mtoto mfalme kuishi na matambara.
Hawezi kuwa mtoto wa kifalme utembee na slippers. Hawezi kuwa mtoto mfalme wewe ni mtu kicheko na aibu na fedheha. Ukiwa mtoto mfalme inamaanisha umeheshimika. Hata mahali unapita watu kama uko na kazi ama wanafanya shughuli zao, wataacha zile shughuli, maana wanaangalia mtoto wa kifalme anapita, si mtu wa kawaida. Hata saluti ingie itakuangushia, maana mtoto wa kifalme anapita. Katika jina la Yesu natangaza juu yako, wanaopambana na wewe hawatakuweza, wanaokupiga vita hawatakuweza, walioshika mavazi yako wataiachilia, walioshika pesa yako wataiachilia, walioshika nyumba yako wataiachilia. Sema wataiachilia, sema wataiachilia. Nasema wataiachilia. Labda hujanielewa, nasema wataachilia hizo baraka, watakuachilia. Wale walikufunga watakuachilia. Ay. Nasema wanaachilia, nasema wanaachilia, nasema wanaachilia, nasema wanaachilia. Rithi macho ya kiroho. Wakitoka hapa watakuwa vipofu kama vile wanavyodhania. Maana wanafanya mambo sirini, wanajua utajua. Sasa wengine watarithi macho ya kiroho. Mambo yakifanyika hata kwa umbali utajua ukiwa Mombasa, hata kule mashambani utajua, hata baya wako utamjua. Ay. Nasema unaenda kupanguswa machozi katika jina la Yesu. Nasema utapanguswa machozi katika jina la Yesu. Kama walikuja kinyuma nyuma ili utambue sura zao, nasema kuanzia leo utawajua na utawanasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawakuwezi. Sitaki kujua umetokea kabila gani, kila nataka nikwambie hawakuwezi. Hata sitaki nikujue, sitaki nijue walienda Ukambani, walienda Tanzania, walienda wapi. Kile mimi najua damu ya Yesu inanena mema juu yako.
Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema.
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena
Mema.
Kwa maisha yako lazima itanena mema, hata kama walimeza watoto wako watatapika mmoja mpaka wa mwisho. Kama walimeza kazi yako itatapikwa, nasema itatapikwa. Haleluya!
Amen.
Kama inanena mema leo, hata sasa inene kwako, hata kwako inene mema.
Amen. Amen. Amen.
Vilivyoliwa vikasaulika tunavivua fua kwa mikono yako, na vingine na wewe kuguse.
Amen.
Akifunguliwa mwingine na wewe ufunguliwe.
Amen.
Haya.
Amen.
Nasema utapata mabawa ya kuruka kama tai.
Amen.
Biblia inasema hautachoka, utapewa nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Upate nguvu siku ya leo. Nasema upate nguvu mwanangu, nasema upate nguvu mwanangu, hata kama kazi yako haiendi sawa na watoto wamefukuzwa kwa sababu ya karo, kila nataka nikuambie, mtoto atasoma na atafanikiwa, atasoma na atafanikiwa. Kama unadaiwa kodi ya nyumba na kazi yako hauielewi, nasema hiyo deni utalipa na maisha yatanyoroka kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza juu yako, hata pigane na wewe hawatakuweza, hawatakuweza. Wakuongelee mabaya, wakuchafulie jina yako, hawakuwezi.
Kama shujaa, songa mbele kama jemedari. Mungu ana mipango mizuri juu yako. Mungu anakujua vizuri. Hata kile unachokupitia ni ushuhuda wa kesho. Yale unapitia sasa ni ushuhuda wako wa kesho. Jipe moyo, songa mbele. Anajua ni kwa nini upitie hayo leo hii. Anajua kesho atakusimamisha upande gani.
Kwa hivyo siku zote kuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu, kuwa ni mtu wa kumwambia Mungu asante, maana kuna watu wamepitia mapito mazito magumu,
bali kumshukuru Mungu walilia na wakalalamika, kumbe hawakujua ni barua ya kesho. Kuwa barua ya kesho, kuwa barua ya kesho.
Amen.
Kubali kutumika kama chombo, kubali kutumika na Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mengine hujapita kwa bahati mbaya, mengine Mungu amekusudia na aliyaongoza kwako yapitie kwako, maana amekuthamini. Kuna mapito mengine si shetani, lakini Mungu ameyasababisha. Na alisababisha kwa sababu kitu kwanza amekuthamini, amejua unaweza na unatosha. Hayakupita kwa Ayubu kwa sababu Ayubu tu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mali. Hapana, alimthamini Ayubu. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wakati alipita mapito, Mungu bado yuko pale yuangalia. So wakati wa mapito na changamoto unapitia, si kwamba Mungu ameenda likizo. Wakati unaona kugumu, Mungu kwa nini nilifanya kosa gani? Wakati huo ndio Mungu yuko pale, macho yake na masikio yake anakusikiza. So hapo ukifanya makosa ndio Mungu anakuondokeaga. Haleluya. Na kuombea ukifanya huo mtihani wa maisha upite salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Huo ni mtihani wa kiroho na wa imani. Mungu akushike mkono upite salama. Yeyote ambaye anapitia huo mtihani na majaribu. Kuna wengine ni ya mahusiano, wengine ni ndoa, wengine ni kazi, wengine ni biashara, wengine changamoto ya kihuduma, wengine ni makazi, wengine ni magonjwa, wengine wanahitaji watoto. Ni gani ambayo unapitia? Maana kila jambo mwanadamu analopitia, anapitia kulingana na imani Mungu aliyo.
So ukiongeza imani kidogo
utashinda ile majaribu. Mungu akupatie nguvu ya kuyashinda kuanzia leo.
Sema nitashinda kwa jina la Yesu.
Akabariki, akaumega,
Akaubariki, koma, ama yako ina koma hivyo.
Koma.
Biblia inasema, Biblia ina koma eh?
Akabariki,
Koma, alafu
Akaumega, akawapa wanafunzi wake,
akawapa wanafunzi wake.
Akasema, Twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Sema nini? Twaeni mle, Huu ndio mwili wangu.
Akitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, Nyweni nyote katika hiki,
Na akatoa kikombe, akakishukuru tena, akawapa, akasema nini? Nyooni kunyweni nyote katika hiki,
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
kwa sababu hii ndiyo damu yangu ya agano,
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ajili ya ondoleo ya dhambi.
Lakini mwambieni.
Simama hapo, Mungu awabariki sana. Haleluya. Ukiwa katika tafakari tutafungulia Yohana 1:1 pale tukiendelea, alafu pia tutafungua Ezekiel 35:6, yote kwa pamoja. Acha tuende polepole. Nafikiria kama utafungua hapo tu wakati huyo ndugu tunaenda naye, wewe simia tu kwa hiyo maandiko hapo. Ama tufungulie hapo mbali sana. Ili kwa muda. Nimefanya kwa ajili kwa muda. Utafungulia. Nifungulie.
Mathayo 26 tukiendelea hapo kwanza. Mama alifungua Yohana 1:1 na Ezekieli 35:6. Hiyo ndio tutaenda kushiriki neno siku ya leo kwa ajili ya hiyo mifungo ya Biblia. Nisomee.
Tarudia tena.
Nasema
Nao walipokuwa kila, Yesu alitwaa mkate
nao walipokuwa kila, kumaanisha kulikuwa na chakula kingine walikuwa wanakula hawa wanafunzi wa Yesu. Bwana sana. Kitu cha kwanza kulikuwa na chakula walikuwa wanakula. Kwa hivyo leo tunaposhiriki meza ya Bwana, si kwamba hii ndio lunch yako, si kwamba ndio sapa yako. Hapana. Kuna kitendo tofauti na kile ambacho wewe pengine unakidhania. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanakula chakula, ina maana walikuwa chakula tofauti na kile ambacho wanakula. Lakini Biblia inasema naye sasa ikafika wakati wa kuishiriki ama kushiriki mwili wake na damu yake. Endelea.
akabariki.
Akabariki, akachukua mkate kwanza akaubariki, akaunenea. Yani ile roho ya Mungu ingie kwa ule mkate, roho ya Mungu ifikie katika ule mkate.
Amen. Amen. Akaumega,
Akaumega,
akawapa wanafunzi wake,
akawapa wanafunzi wake.
akasema, twaeni mle,
Akasemaje?